Twende. Okay.
Mtoto tunaenda vizuri, tunakwenda mwishoni sasa ili kupata wiki na kwenda kwenye negative, lakini
Mm,
nikumbushe Jumatatu
mm,
tubadilishe tena mfumo mwingine wa damu.
mm,
Nikumbushe nitoke na hiyo dawa,
mm,
alafu unikumbushe sasa. Mara nyingi mimi nakuwa na watu na simu zinakuwa nyingi, mara nakuwa kila wakati na watu, lakini usichoki mpaka nikuelekeze
mm,
njia gani hasa ambayo itamfanya arudi kwenye afya yake. Lakini sasa
mm,
4A9 ale mara tatu,
mm, mm.
ale mara tatu, ale saa 2 asubuhi,
Si kile kichupa kidogo kile.
ale mara tatu, lakini uji wake uwekwe asali kijiko kimoja
Mm.
kwa muda wa wiki 2, afu ndo mlete. Yani atumie mara tatu kwa muda wa wiki 2.
Hii iliishaga ya kwake, si ni pamoja ya hiyo.
Na mtoto niko pamoja.
Ninazo mimi tu.
Basi asiache kutumia, mpe kutumia 4A9 anywe mara tatu, lakini kila kikombe chake cha uji weka asali kijiko kikubwa cha chakula, asali mbichi tamu sikike, anywe saa 2 asubuhi, saa 8 mchana, saa 2 usiku.
Nimpe. Mm, mm, mm,
Sawa? Na hiyo dawa kama utanikumbusha nitakupa aina ile ya matunda niliokuelekeza kutengeneza.
mm,
Imetufikisha hapa, ambapo ni sehemu nzuri sana. Alikuwa na virus wengi sana,
mm,
imetufikisha sehemu nzuri. Kwa hiyo tuibadilishe tena na tuongeze cells kwa wingi.
mm,
Utamleta, lakini tutampima wiki moja ili nione maendeleo yake, lakini tutampima kwenye wiki nyingine baada ya siku 14, lakini siku ya 7 lazima umlete.
Mm. Mhm. Mm.
Nitamwangalia tu alafu utarudi naye, lakini Mungu akipenda siku wiki inayofuata ndio tutampima ndani ya siku 14.
Mm.
Naomba awe kwenye uangalizi wangu kuanzia kesho, ili tumuondoe kwenye hiyo mateso ambayo anapitia.
Mm.
Nafikiri umenielewa.
Mimi niendelee tu hivyo.
Ewe endelee hivyo.
Mm.
So uko vizuri, unaona kipimo chako cha mara ya kwanza, si unapiga picha kila wakati, unaona hapo tumesogea sana.
Mm. Mhm.
Sasa tuhamishie nguvu kwa mtoto.
Kusogea nenda hivi au ninakuwaje? Sijaelewi sijui.
Kipindi cha kipimo cha nyuma, ule mstari wa kwanza, ukitizama vipimo vyote mstari wako ulikuwa umekoza sana, hata mtoto.
Mm. Ah.
Sasa hivi una afadhali, tunashuka.
Mm.
Shuka sana tena.
Mm. Mm. Ah, sawa. Kwa malimao mi tena basi kwanza. Ah,
Acha kwanza hizi wiki mbili malizane nayo mtoto,
ah,
alafu tutajua nini cha kufanya.
ah, sawa.
Jumatatu tukwambia nikumbushe, wewe sio ni tabu, wewe nikumbushe tu mradi mpaka nitoke nayo.
Ah, ah. Nitakupigia Jumatatu.
Nipigie tu asubuhi na kwenye saa 3, saa 2 nipigie tena.
Mm.
Kama nimesahau basi nitume bodaboda akanichukulia ili mradi niweke kwenye gari nisitosahau, ndo nikija nje nao.
Mm. Sawa. Ah. Kwa kule yule nisiende kuchukua tena.
Na kama ana dawa si vibaya, lakini kuna njia ambazo nataka nipite zitupe picha ya haraka.
Eh. Mm.
Na kama anayo mafuta ya sawaka inasaidia kuyayusha, lakini tukishaongeza damu ndani ya siku 2-3 nitakupa utaratibu wa kusafisha mapafu yake.
Mm. Mm. Mapafu ndio yana shida.
Mapafu, nitakupa utaratibu wa kusafisha mapafu. Hala. Naam. Naam.